Huyu mtoto nilimpata kwa kupenda kwangu, lakini siku ndivyo nimesema nichukue kabla wajue kwamba sikumpata kupenda kwangu, ni raping walinirape. Na huyo mam ni shosho. Huko ndio nilipofika, huko ndio nilipata kichapo, kipigo kikali, yaani mateso makali hata kuliko venye nilikuwa nimetoka. Huyo naye alikuwa ananiambia kuoga kwa mwezi ni mara moja. Kuoga. Na kuoga hiyo unaenda na masharti. Si ati unaenda na masharti. Nguo kwa mwezi hiyo ni hiyo tena, utoe hiyo nguo na ufae nguo yao ya kunini, hii ya kusali, ujifunge. Ufue hiyo nguo uikamue. Unaona? Hiyo mwezi unaoga mara moja na hiyo nguo uikamue. Ukiikamua saa hiyo sasa uifanya hivi tena uifae. Unaona? Nifae hiyo nguo na tena pale unaenda kutokezea ni baridi. Mimi hapo ukikataa masharti anakutandika. Na ukikosa tu hivi kunena chochote ama ukimwambia tu chochote anakutandika. Kwa choo anakupa masaa. Ani lisa, ani anasimama hapa kwa choo na wewe unaingia kwa choo. Kwa choo nilikuwa naenda asubuhi na jioni peke yake. Mshahara. Mimi nikamuuliza, utaongeza mshahara kwa sababu umeona ma different kwa watoto wako venye nime huyu mtoto wako kiwete venye yako ama bibi yako ama ni nini kitafanya ongeze, sababu lazima niulize. Hapo ndivyo niliweza nilipomuuliza akasema hapana, I like you. Nikamwambia no way, mimi hiyo siwezi. You have wife, uko na watoto, mimi nami niko na watoto, nimekuja kutafuta. Itawezanaje nifanye hizi kazi zote alafu kuja niwekee tena msiko moja? Mimi sitaki.
Jirani yangu. Sana.
Mungu akubariki. Ametenda. Mungu anatenda, anakupenda. There is nothing that is impossible without God. We serve the living God. Karibu sana.
Mama, Mungu akubariki. Ubarikiwe haki, ubarikiwe.
Kuna Mungu mbinguni.
Uchukue watoto wangu na unijui naonekana watoto wangu. God bless you.
Kuna Mungu mbinguni.
Hata sikuwa namjua.
Notwithstanding the same, Dr.
But now mom is back.
On the 9th of August 2022,
Usijali. Just imagine I have my family.
Kweli.
Hakuna mtu anashughulika. Na nilikuwa mtu sijaikosea mtu, ninajitolea kama familia. But see, sasa nikisema nikufie huko kwa Arabuni. Tunaondoka kwa sababu tutafute watoto wetu wasome ili tuone watoto wetu watafikia wapi, lakini tunaona watu wengine watupokee. Na ndivyo Mungu anasema atawanyagua waliokuwa wamemshika.
Fanya hii kazi na ninasema hii kazi ni ya Mungu na atajifanyia mwenyewe, na amekuwa so faithful, so faithful, hata sina neno la kusema. Thank you.